Haji Manara, kwanza ongera kwa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mwaka 2017 2018.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa mabingwa, lakini tuwapongeze wachezaji na benchi la ufundi na washabiki wetu. Na kwa washabiki, huu ubingwa ni wao. Huu ni ubingwa wa washabiki wa mpira hususan wa Simba, ubingwa wa jasho na damu, ubingwa tulioupigania, ubingwa tulioupata kwa haki, bila figisu, bila mtu kulalamika. Na imekuwa heri waliotupa ubingwa ni wale ambao walikuwa wanadhani Mungu ni wao peke yao. Kwa hiyo kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu ndio ashukuriwe sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumemaliza, tumechukua ubingwa bila kufungwa. Sasa priority ni kumaliza ligi bila kufungwa.
Okay. Labda utuambie ubingwa huu umekukuta katika mazingira gani na ulikuwa unafuatilia mpira ukiwa wapi Haji?
Shekhe, niko chumbani nazunguka Morena Hoteli hapa Dodoma, nilizima simu magharibi, nikasema ndo nitawasha ili kusikilizia matokeo ya leo. Kwa hiyo hata sijaangalia mpira, nilivyowasha, baada ya kuwasha simu tu nikajua sisi tushakuwa mabingwa. Baada uzuri nawasha mimi, goli la pili linafungwa la Prison. Kwa hiyo nazunguka tu, niko mwenyewe chumbani Dodoma nikijiandaa kwa safari ya Singida. Sina kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nimeemewa na furaha, sijui lakini kusema kweli nimeemewa. Sijawahi kuwa na furaha kama hii. Mara ya mwisho nilipooa na nilipopata watoto sijawahi, sikumbuki. Nikitoka nitafanya kituko huko nje, bora nikae chumbani humu nimalize basi. Sana sana nitaenda kambini kuwapongeza wachezaji na kula nao chakula kidogo, wakati huu tukifanya mpango maalum wa sherehe kubwa kabisa ambayo klabu yote ya mpira haijawahi kufanya Tanzania ya kuwa mabingwa wa nchi, kwa sababu ubingwa huu ni wa halali na umesubiriwa kwa hamu. Ni ubingwa ambao tumetafa nao, lakini wachezaji wetu wa safari hii lazima wapate hongera maalum, kwa sababu wakati tunaanza msimu, wakati tuko kwenye pre-season, nakumbuka wamerudi hapa kujiandaa kucheza mechi ya kwanza ya msimu. Siku ya Simba niliwaambia, jamani, mpo hapa mmekuja kwa ajili ya kuchukua ubingwa, no excuse, hakuna mjadala, ni ubingwa tu, mnashindaje, mnafanya. Ndio maana mimi nafurahi sana huyu kocha wa Shanse, wakati fulani kama watu mechi hizi tatu nne hawamuelewi hivi, timu inashinda lakini haiperform vizuri, lakini niwaambie kwamba mwalimu huyu alikuwa na mpango maalum, alijua wachezaji Simba sio kufurahisha watu, sio kupiga pasi nyingi, anachohitaji ni results, upataje ushindi. Alichokuwa anataka ni point tatu. Hebu angalia hizi mechi nne tano za mwisho hapa, cheza vizuri, lakini timu imeshinda, ndiyo target. Kwa sasa hivi target ni kumaliza ligi bila kufungwa, unbeaten. Ama spokesman wa Simba Sports Club, kwa maana ya mabingwa wa nchi. Kwa hiyo nitambulike hivyo, mtu atakiniita Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba, na mpa vibao.
Bwana Haji, unaonekana una furaha sana rafiki yangu. Sasa wazungu wana neno moja linaitwa dedication. Dedication neno pana sana unajua. Labda kwa furaha yako ubingwa huu unaudedicate wapi au unaupeleka wapi baada ya Simba kuchukua ubingwa hii leo?
My family. Shekhe, mimi shekhe, nimetukanwa, nimefedheheshwa, nimedhalilishwa. Mimi nimedhalilishwa miaka minne hii, nimefedheheshwa, sio kwamba sisikii au sioni au sisomi, nimetukana. Yaani Simba ikifungwa natukana mie. Sasa mimi familia yangu ilikuwa na uvumilivu wa kiwango cha juu sana, wanasikia, wanaona. Wakati mwingine familia yangu hata nikitoka nao au hivi, unatoka unaona kabisa kama kuna mfedheheko Simba, siku Simba ikifungwa au ikidraw. Sasa hawa wamekuwa na tolerance ya ajabu sana. Mimi I dedicate kwao kabisa kabisa, ukiniambia na dedicate kwao, ingawa huu kama nilivyosema mwanzo, huu ni ubingwa kwa ajili ya mashabiki wa Simba wa Tanzania, lakini kwangu binafsi nasema nimefanya kazi kubwa ya kunituza. Wakati fulani unatamani kuacha hivi Simba kwa sababu ya hadhara ya taadhira ya uko nje, lakini siku zote imekuwa na mimi, imeniunga mkono. Mama yangu amekuwa ameniunga mkono sana, na najua mama yangu leo furaha yake hii itakuwaje kama namuona hivi, nataka nimpigie simu. Ni watu wa maredio mnisumbua.
Okay, labda una neno lolote la kuwaambia Tanzania Prison kwa kuwaharakishia kupata ubingwa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanataraji mpate ubingwa kwenye mchezo wenu dhidi ya Singida United?
Mimi kwanza, mimi O level sekondari nilisoma Chimala Mbeya. Kwa hiyo jina langu lingine unajua mimi upande wa bibi mzaa babu alionzalia shangazi ni Mnyakyusa. Ndio maana walikuwa wananiita Haji Mwa Manara. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Wanyakyusa wenzangu, sisi Mwa Manara, Mwa Makufa, Mwa Kalibela, Mwa Kembe. Leo tumefurahi sana. Kwa hiyo Hongera wenyekiti wenzangu.
Okay, labda kwa furaha hiyo ulionayo kama Sports Extra, kwa mara ya kwanza tukupe nafasi ya Haji Manara ya kuchagua wimbo wowote wa kukuburudisha usiku huu baada ya ubingwa. Ungependa kusikia wimbo gani?
Unasema kweli we?
Kweli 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 hiyo.
Oho. Leo mtanifurahishaje? Nipigie ile nyimbo yetu kuu ile, waburudike watu wote wa Simba Sports Club. Tunajua ile nyimbo yangu niliocheza uwanja wa Taifa. Leo usipige nyimbo yangu ya Alikiba, naomba pigeni nyimbo ya Tunda.
Ah, ile nyimbo ya Tundamani ile.
Na nyinyi Clouds, hongereni, mmefanya kazi yenu kubwa, mmefanya vizuri, mmechambua vizuri ligi kuu, endeleeni hivyo hivyo, wekeni professionalism mbele. Basi mkiweka hilo kila kitu kitaenda vizuri. Lakini na nyinyi hongereni pia, asanteni sana.
Asante sana Haji Manara, nyimbo ya Tunda hii ipi?
Dodoma kubwa eh? Dodoma.
Tunaogopa kutoka tagongwa na gari. Ile nyimbo ya Tunda hii hapa. Nafikiri itakuwa ni hii.